Kuna baadhi ya nchi wanasema kwamba wame lockdown watu wao, lakini ukianza kufata ukweli wale watu wanatoka tu. Sitaki kwa sababu kutaja nchi, nenda kwenye mipaka yetu utakuta wanakimbia, wanatoka kule, wanakuja kupata chakula, wanakuja kupata matibabu, wanapata huduma mbalimbali. Sasa kama wanatoka nayo kule, wanatuleta haya matatizo. Nimeelekeza wapite kijiji kwa kijiji, wahamasishe viongozi wa serikali za vijiji kuunda timu zao za kupambana na hao watu ambao wanaingia kwenye mipaka. Nyinyi ni mashahidi, mnajua mipaka yetu iko wazi sana. Ukienda Silali kule, ukiingia mipaka iko wazi sana. Kwa hiyo watakaotusaidia ni wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji ndio watakaotusaidia kupambana na hili. Na kwa sababu tunaunda timu zetu za operation, zitakuwa kila wakati zinapita kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapata hawa ambao wanatoka nchi jirani kwa ajili ya kuja huku kwetu. Na niseme tu kwa sababu mkubwa wako wa nchi akishasema kwamba umekuwa lockdown kwenye nchi yako, ustaarabu kae kwako. Tuache mambo yakienda namna hii, ya hali ikiwa nzuri, majirani mema tutatembeleana. Mtu akishafunga mji wake, sasa watoto wakichoropoka tena kwingine inakuwa haipendezi. Na mimi niwaombe wale ambao wamefungiwa wasitake ugomvi na Watanzania, wabaki kule, sisi tupambane kwetu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama na nchi yetu inakuwa salama. Lakini waandishi wa habari kwa ujumla wake, niseme nchi yetu iko shwari sana, hatuna matukio makubwa. Ilikuwa kuna shida shida kule Msumbiji, lakini tulikwenda tukaweka sawa na timu zetu za operation ziko kule, wenzetu wa jeshi wako, wenzetu wa polisi tupo, wenzetu upande mwingine na upo. Kwa hiyo nchi yetu iko salama. Kwa hiyo niwatake Watanzania wafanye kazi zao vizuri, na sisi kama jeshi tunaomba ushirikiano. Kama kuna jambo lolote ambalo linahatarisha amani, kuna jambo lolote ambalo wanahitaji msaada kwa jeshi la polisi, tuko vizuri sana.